Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hii ni taarifa ambayo amepost Millard Ayo. Ameandika hivi: Rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete ambaye ni mjumbe maalum wa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake kwa kukutana na Rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore. Mkutano huu umefanyika jijini Ouagadougou leo Aprili 17 mwaka 2025 na kuhudhuriwa na maafisa waandamizi kutoka serikali zote mbili akiwemo Balozi Hoyce Temu. Katika mkutano huo, Dr. Kikwete ameelezea shukurani zake kwa kupata fursa ya kukutana na Captain Traore na kumkabidhi ujumbe maalum wa Rais Samia. Na nukuu maneno ya kwake Dr. Kikwete. Na nukuu sasa: Rais wangu amenituma nije kuwasilisha ujumbe maalum kwako na nimefurahi umenipa fursa hiyo na leo umeupokea rasmi. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Dr. Kikwete akiwa na Captain Ibrahim Traore. Dr. Kikwete amewasilisha pia salamu za Rais Samia kuhusu umuhimu wa kuimarisha ushirikiano baina ya nchi za Afrika, hususani kubadilishana uzoefu ili kwa pamoja Afrika iweze kusonga mbele na mambo mengine yaendelee. Hakika hii ni hatua nzuri na hatua njema kweli kweli. Ilionekana kabisa katika nchi ambazo ziko upande wa magharibi, hasa nchi ya Mali, nchi ya Burkina Faso na Niger. Ni nchi ambazo Tanzania imekuwa ni kama sio rafiki nazo kutokana na mambo mbalimbali ya kisiasa, lakini kumbe sivyo. Tanzania na nchi hizi ni marafiki tu, kama ambavyo natazama hapo, Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameweza kukutana na Captain Ibrahim Traore, rais wa nchi ya Burkina Faso, na wamezungumza vizuri, na Mama Samia ameweza kumtumia ujumbe wake Captain Ibrahim Traore, na ujumbe huo ameuandika katika maandishi na kumkabidhi Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu huyu, na rais mstaafu akaweza kumkabidhi Captain Ibrahim Traore. Hivyo mpaka hivi sasa Captain Ibrahim Traore ana ujumbe wa mama. Sasa maoni yako ni yapi kuhusiana na mkutano huu wa Captain Ibrahim Traore, lakini pia rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.